Wakati wanapokufukuza kwenye nyumba ya kupanga, yeye ameshakutafutia nyumba nzima tayari. Wakati yule bosi anataka wewe akufukuze, kumbe wizarani ulishaandaliwa kitengo wizarani tayari. Watangazo linapotoka tu tumfukuze, na barua inakuja, ama umeshasimamishwa, wanashangaa kuna barua inakuja, wanasema tunamtaka Faida aje wizarani haraka sana. Wanasema hey, jamani, ndio mtoro wetu umetiki, ameshakwisha, anakwenda kujieleza, ndio kazi hana. Wanashangaa ukifika wizarani kule, badala ya kufukuzwa unapewa kitengo kikubwa zaidi, unainuliwa zaidi, unapelekwa juu zaidi. Malaika huyu akuinue, akupeleke juu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wanataka tumtimue huyu, ndio unaokotwa, unapandishwa juu zaidi kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Malaika wa kuniokoa na mabaya, tangulia mbele yangu. Sema tangulia mbele yangu, niokoe na mabaya. Iwe ni kwenye kesi, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye masomo. Malaika huyu atangulie kwenye masomo, malaika huyu atangulie kwenye uchumi, malaika huyu atangulie kwenye mitihani, malaika huyu akutangulie mbele yako kwa jina la Yesu. Watenda mabaya watakapokukaribia, adui zako na watesi wako wajikwae na kudondoka kwa jina la Yesu. Ile shimo waliokuchimbia watumbukie wao, ile boma waliokutengenezea, ile boma waliokuwekea wadondokee wao, ile jiwe waliokuvingirishia liwarudie wao, yale matatizo waliokuwekea yawarudie wao kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Iko namna ya kuokolewa isiyo namna ya kibinadamu. Iko namna ya kupiganiwa isiyo namna ya kibinadamu. Iko namna ya kutetewa isiyo namna ya kibinadamu. Atokee mtetezi akutetee kwenye kesi yako kwa jina la Yesu. Atokee mtetezi akutetee kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Atokee mtetezi akutetee kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Atokee mtetezi akutetee kwenye masomo yako kwa jina la Yesu. Atokee mtetezi akutetee kwenye elimu yako, kwenye masomo yako kwa jina la Yesu. Nasema atokee mtetezi awachukue watoto wako awapeleke shule iliyo nzuri kwa jina la Yesu. Atokee mtetezi ayafute machozi yako, ayafute kilio chako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema amen.